Wakati mmoja niliwahi kuona video ya mtu, ni mbaba mmoja kipofu alikuwa amekaa mahali, alikuwa na bango limeandikwa kwa maneno ya Kiingereza, "I am blind, please help me." Yaani mimi ni kipofu, tafadhali mnisaidie. Akawa ameweka na kikopo cha hela pale ili watu wapite wamsaidie. Lakini cha ajabu ni kwamba watu waliopita kuweka hela walikuwa ni wachache sana. Baadaye akaja mama mmoja akachukua kile kibao chake akakigeuza, akaandika "It's a beautiful day but I can't see it." Maneno ya Kiingereza hayo ambayo yalimaanisha ni siku nzuri lakini siwezi kuiona. Halafu hakuandika kwamba anaomba msaada wowote, akaweka tu pale kikopo. Cha ajabu ni kwamba watu wakapita wakaanza kuweka pesa nyingi sana, kwa sababu watu walikuwa wakiangalia kile kibao halafu wanamwangalia ni kipofu, basi wakawa wanavutwa kuweka pesa. Sasa kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba kumbe swala ni sio nini unasema, ila ni namna gani unakisema. Wakati mwingine unaweza ukawa unauza bidhaa, kumbe maneno unayotumia au lugha unayoitumia ndio inawafanya watu wasikuzingatie. Kumbe kuna namna nyingine ambayo ukiisema inaweza ikafanya watu wakuzingatie. Unaweza ukawa na wazo vile vile la biashara, lakini namna utakavyolieleza linaweza likasababisha watu wakuzingatie au waachane na wewe. Kwa hiyo it's not what you say but how you say it.